Pamoja na matukio mengi yanayomwandama, lakini bado hajaisahau jamii yake. Hapa namzungumzia CEO wa WCB Diamond Platinumz, ambaye yeye siku ya jana tarehe 2 mwezi wa 10 alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini pamoja na kusherehekea mafanikio yake, alisherehekea pia kwa kuingia kwenye mjengo wake mpya ambao aliuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haikuishia hapo, ambapo usiku pia alimake headline sana baada ya kuonekana na mtoto Tunda ambaye yeye anadhaniwa kuwa ni mpenzi wa CASTODICKSON, ambaye walikuwa wanasherehekea birthday hiyo maeneo ya Mikocheni kwenye nyumba ya Sallam SK ambaye ni meneja wake. Sasa leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, muda mchache uliopita, Diamond Platinumz ameposti kitu hiki hapa. Diamond ameandika hivi: katika wiki hii ya kusherehekea uzaliwa wangu, Ijumaa ya wiki hii nitakuwepo nyumbani kwetu Tandale katika uwanja wa Tandale Maguniani kuadhimisha pamoja na wanatandale wenzangu. Siku hiyo ambayo nimeipa jina la Thank You Tandale, yani asante Tandale, inaambatana na vitu vifuatavyo ikiwemo kuwapatia wakazi 1000 bima ya afya na kuweza kutibiwa mwaka mzima bure, lakini pia kuwapatia kina mama 100 mitaji ya 100,000 hadi 200,000, kuwapatia pikipiki yani bodaboda 20 kwa vijana 20 wa Tandale ili nao waweze kuanza safari ya kujiajiri, lakini pia kukarabati shule zetu za msingi zilizopo Tandale pamoja na kuweka matanki yatakayosaidia kuhifadhi maji ili hata ikitokea kikatika wanafunzi na walimu waweze kupata huduma muda muafaka kupitia tanki hifadhi. Siku hiyo pia nitakuwa na wageni mbalimbali waalikwa kutokea serikalini, kwenye taasisi mbalimbali na makampuni. Lakini pia hata macelebrity mbalimbali watakuwepo kuongea mawili matatu kwa wakazi na vijana wenzetu pale Tandale ili kuweza kuoneshana vipi tunaweza pata njia ya mafanikio. Tafadhali usikose kuungana nami, alafu akaweka emoji ya kushukuru. Alafu hashtag zilizotembea ni asante Tandale, najivunia utandale wangu pamoja na najivunia utanzania wangu. Usisahau kusubscribe Jubon Online, lakini pia usisahau kuacha maoni yako hapo chini ili uwe wa kwanza kupata matukio ya burudani kama haya.